Mtazamaji wa chaneli yako pendwa Story TV, leo tuko live kutoka Kitaa. Tunaangalia draw ya Champions League ambayo imefanyika leo. Yanga anaenda kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, Simba dhidi ya Al Ahly nchini Misri. Tuko na shabiki wa Yanga. Bwana, vipi mambo? Mambo Wewe kaka unaitwa nani?
Sasa mambo. Naitwa Hamisi Sadala.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga Afrika. Umeionaje draw ya Champions League? Yanga anaenda kucheza na Mamelodi Sundowns. Unaionaje hiyo mechi?
Mechi kwa mimi binafsi kama mshabiki wa Yanga nimeikubali kutokana na uwezo wa klabu yangu, namna jinsi ambavyo ilivyojizatiti na namna ilivyojiandaa. Sijivunii kuelekea katika huu mchezo kupitia rekodi ya uzoefu wa mashindano, najivunia character performance.
Unaenda kucheza na Mamelodi Sundowns ambayo Mamelodi wamekuwa wameonekana kwa bora zaidi. Huoni kama itakuwa shida kutoboa dhidi ya Mamelodi Sundowns?
Yaani swala ya kuona shida, siwezi kuona shida kwa sababu uwezo wa timu yangu kwa sasa ni mkubwa. Kwanza ninajivunia nimetoka kucheza fainali ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo ninaamini kwamba na fomu nilionayo na ndio klabu pekee ambayo kwa sasa inaongoza kuwa na magoli mengi katika kuweza kufunga, ambapo mimi na Simba na ndio timu ambazo zinaongoza kuwa na magoli mengi ya kufunga. Kwa hiyo naamini kwa hii iliyotoka draw, kwa uwezo wa timu yangu Mamelodi hawezi kutoka kwa
Unaenda kucheza na Mamelodi Sundowns, Mamelodi ambao wanaonekana na wachezaji wengi, wachezaji ambao wana experience, uwezo binafsi. Huoni kama umeona katika mashindano ya AFCON wametoa wachezaji wengi zaidi ya hata wachezaji 11. Huoni kama itakuwa changamoto kwako kutoboa dhidi ya Mamelodi Sundowns?
Changamoto kwangu haiwezi kuwepo kwa sababu pia na wachezaji wangu ni wazoefu, tena wametoka kucheza fainali kama nilivyokuambia awali. Ina maana kwamba pia wana uzoefu mkubwa, na ukizungumzia swala la wachezaji ambao kutoka AFCON, pia wachezaji wangu ni wengi ambao wametoka kucheza AFCON. Ukiangalia maana golikipa wangu bado ni golikipa bora, ukimwangalia Aziz Ki ambaye kucheza AFCON, ukimwangalia Musonda ambaye kucheza AFCON. Kwa hiyo ukiangalia asilimia kubwa ya kikosi changu pia kilikuwa ni sehemu ya mashindano ya AFCON ambayo ukiangalia kwa hali ya kawaida huwezi kujua kwamba manake mimi ni dhaifu. Kwa mimi ni mtu mmoja ninajiamini, na kutokana na uwezo nilionao wa timu yangu ambayo hawezi kutoka kubwa.
Unaenda kucheza na Mamelodi Sundowns ambaye walikuwa ni mabingwa katika mashindano ya EFL, wamemfunga Wydad Casablanca. Huoni kama mechi itakuwa ngumu zaidi wakija hapa Dar es Salaam?
Mechi haiwezi kuwa ngumu kwa sababu mimi siwezi kwenda kucheza nao wao kwa rekodi ya kuangalia mashindano ya African Football League. Mimi naenda kuangalia kutokana na fomu ambayo niliyoiweka ndani ya timu yangu. Ina maana fomu ambayo nimestandard, namna nilivyoingia katika hatua ya robo finali, kwa maana nimeingia kwa kishindo, kwa kuwa na uwezo mkubwa, huku nikiwa nimeshinda huku na mechi moja mkononi. Kwa hiyo nimeshinda magoli ya halali ambayo hayakuweza kuwa na longolongo yoyote. Kwa hiyo hata huyu Mamelodi atakuja kwa Mkapa aje akiwa anatambua anakuja kwenye klabu bora kwa sasa ambayo iko ndani ya ardhi ya Tanzania.
Lakini inaonekana Yanga wameshinda magoli mengi sawa, lakini wana changamoto, wamecheza mechi sita na wameconcede magoli 6. Unacheza na Mamelodi Sundowns ambaye imeconcede goli moja peke yake. Huoni kama wanaweza kukusumbua zaidi?
Usumbufu kuhusu ule kwangu haiwezi kuwa ni shida, kwa sababu hata wakati nakwenda fainali nilitoka kufanya hivyo kwa kila uwanja ambao nilikwenda ugenini, nilishinda ikiwa uwanja huo kwao walikuwa hawajawahi kupoteza na wao wakawa wanapoteza mbele ya Yanga. Kwa hiyo hata wao Mamelodi hawakupoteza mchezo wote, wanapoteza mchezo kuanzia na mechi ya Yanga.
Asante kaka.
Asante sana.
Bana, ndugu mtazamaji, ulikuwa katika chaneli yako pendwa Story TV. Tulikuwa na